Ndiwe mtakatifu na zaidi yako wewe hapana Mungu mwingine. Asante kwa ajili ya asubuhi nzuri ya siku ya 14 ya mwezi wetu wa kwanza wa mwaka 2024. Baba, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya neema kuu uliotupa ya kwamba tufanyike watoto wa Mungu, na ndivyo ilivyo tena, tuwarithi wa ufalme wa Bwana. Asante kwa ajili ya neema hii Mungu ambayo ni wengi wangeitamani, hasa wazee wetu wa imani waliotutangulia walitamani kuziona nyakati kama tulizo nazo. Baba, ni upendo wa namna gani uliotupa. Asante kwa ajili ya majira haya e Bwana. Asante kwa ajili ya nyakati hizi e Mungu, maana hata katika hizi upo katikati yetu. Ninalibariki jina lako Mfalme. Asante kwa ajili ya taifa la Tanzania. Asante kwa ajili ya taifa la Israeli. Asante kwa ajili ya amani tulionayo. Asante kwa ajili ya viongozi uliotupa, maana neno lako linasema kabla ya mambo yote acha dua na sala na maombezi yafanyike kwa ajili ya tawatawala, ili nchi na mataifa yawe na amani. Asante kwa ajili ya amani ya mataifa haya, kwa sababu Mungu bado upo pamoja nasi. Baba, mchana wa leo tunajitiisha mikononi mwako. Roho Mtakatifu, sema na kanisa lako, sema na maisha yetu, sema na kila mwenye nafsi na roho na mwili uliowapa kibali asubuhi ya leo kuwepo hemani mwako. Asante Bwana kwa ajili ya ufuatiliaji wetu na watazamaji wetu katika online. E Bwana, ninakubariki kwa ajili yao wanapowekana nasi asubuhi ya leo. Acha neema yako ikawashukie, acha mkono wako ukawaguse, acha Bwana ukahusike na maisha yao katika jina la Yesu aliye hai. Rapakayenderebosharabasakata. Tunatisha e Bwana fahamu zetu, tunanyamazisha kila falme na kila mamlaka katika ulimwengu wa roho ya giza dhidi ya malango yetu katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu, karibu wewe uliye mwalimu na kiongozi, tuhudumie mchana wa leo e Bwana. Fungua masikio yetu ya roho tukapate kusikia, fungua macho yetu ya ndani tukapate kuona. Tupe ufahamu wako e Bwana, tujalie Bwana kusikia, na si kusikia tu, tupe na neema ya kuelewa, tupe na neema ya kutenda vile tumeelewa, ili tukaone mabadiliko, ili tukaone matokeo katika jina la Yesu. Nami niliye mtoto wako ninajiweka wakfu kwa damu yako ya thamani. Kinywa changu ninakiweka wakfu, mwili wangu ninajiweka wakfu, mavazi niliyoyavaa ninayaweka wakfu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ukanitumie, kamata kinywa changu asubuhi ya leo, yakatoke yaliyo ya kwako, nikayanene yaliyo ya kwako kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Shama, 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 Shama Elohim, Adonai, Shama, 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 Shama Elohim, Adonai, Shama, Shama. Asanteni praise, pigie Bwana Yesu makofi. Shangilie tena Bwana. Mpigie tu Bwana Yesu makofi, wala hayo makofi sio ya kwangu na wala yanisaidii, ila tu piga makofi kwa ajili ya Kristo Yesu, maana kwa huyo ndiye tumepata kibali. Haleluya! Kwa huyo ndiyo maana tunaishi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Ninapenda kuwakaribisha hemani mwa Bwana asubuhi ya leo. Ni Jumapili ya tarehe 14 ya mwezi wetu wa kwanza wa mwaka 2024. Toka tumeupokea mwaka huu 2024 siku 14. Haleluya. Ni wiki mbili zilizojaa vizuri. Nipende kuwakaribisha pia wasikilizaji wetu na watazamaji katika mitandao yetu ya kijamii kupitia AR Media YouTube channel yetu. Karibuni mjoin pamoja nasi ibada ya siku ya leo. Tuungane pamoja nikiamini Roho Mtakatifu atatuhudumia kama atakavyokuwa anasema kupitia madhabahu hii mahali hapa, ndivyo atakavyosema pia kupitia madhabahu ya mtandao, kupitia simu yako ama laptop yako. Haleluya. Kwa majina naitwa Pastor Jamila Mdee, mtumishi wa Mungu, nimeokoka, ninampenda Yesu. Haleluya. Ninamtumikia Mungu katika madhabahu ya Enjoying Life, kanisa la ushirika wa Kikristo Dodoma, Tanzania. Tuko Mkalama, tuko Dodoma mjini, Mkalama, tuko opposite kabisa na jengo kubwa la mahakama kubwa Judiciary Square. Tuko nearby Judiciary Square, sio mbali, utaweza kuwasiliana nasi uliyeko Dodoma ama karibu kabisa na viunga vya mkoa wa Dodoma. Utatupigia simu zetu na tutaweza kufanya mawasiliano kuweza kufika eneo hili. Bwana Yesu asifiwe. We ulioko hapa mshangilie Bwana kwa niaba ya wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Shangilie tena na Bwana. Haleluya. Biblia inasema msijidharau enyi kundi dogo, maana Bwana ameona vema kuwapa ufalme. Haleluya. Wewe unaweza ukajiona mko wachache katika mwili, lakini katika roho tuko wengi. Hata mahali hapo unaweza ukajiona ni wachache, lakini katika mitandao ya kijamii wako wengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mshangilie Bwana kwa ajili ya washirika wetu wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii. Pigie Bwana makofi kwa ajili yao, kwa sababu hiyo nayo ni gharama. Hauingii YouTube ukiwa hauko bando. Haleluya. Hiyo nayo ni gharama na ni dhabihu yao. Lakini pia wanaweza kutuma dhabihu zao kupitia namba ambazo zitakuwa zikipita hapo kwenye skrini yao kwa ajili ya kuungana pamoja nasi pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii nafasi ambayo nimepata, maana si kwa nguvu wala si kwa uweza wala si kwamba ninafaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninachoamini ninaongea na watumishi wa Mungu, ninachoamini ninawaongea na wapakwa mafuta wa Mungu, ninachojua wapo wengine wazuri sana ambapo wanatufuatilia zaidi ya mimi niliyesimama mahali hapa, lakini kwa muda huu na majira haya imempendeza Bwana nisimame leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimefurahi kuwaona mama, karibu sana katika kanisa letu hili. Hali ya dini, haliangalii udhehebu, as long as we are Christian, tuko hapa kumtukuza Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpigie basi Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mama ambaye tumeweza kuungana naye mchana wa leo. Heri ya mwaka mpya. Mbona mnasema kinyonge? Au mpo kimwili, kinafsi na kiroho bado mko 2023? Tulioko nao 2024 katika mwili na roho na nafsi. Heri ya mwaka mpya. Mbona haiconnect? Heri ya mwaka mpya. Unasema asante na kwako pia. Sasa ukisema na kwako pia, hii yangu mbona unakuwa kama hujaipokea, umeipunch. Heri ya mwaka mpya kwako. Amen. That is. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda. Tutajifunza mchana wa leo somo linalosema endelea kufanya mpaka Rehobothi yako imepatikana na kuwa shiba.
Haleluya. Neno la kinabii tulilopewa kwa mwaka 2024 limeandikwa hapo, Watered Wells. 2024 Year of Watered Wells. Sasa Kiingereza kiko na maneno machache, lakini Kiswahili kiko na maneno mengi. Nikisema ni tafsiri hayo maneno yaliyoandikwa hapo, utakutana na sentensi nyingi sana nitakazozieleza, kwamba ni visima vyenye kutoa nini? Maji, ama ni visima vyenye maji, ambavyo ukisoma Mwanzo 26 utakutana na hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilipokuwa nikijiandaa na kutembea katika hili neno la mwaka huu, nikatiwa ufahamu ya kwamba leo tupate kujifunza somo linalosema endelea kufanya mpaka Rehobothi yako imepatikana. Na si imepatikana tu, na kuwa shiba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno letu la msingi Mwanzo 26. Mwanzo mlango wa 26. Nitaanza mstari wa 16. Ila ni vizuri ukawa unaisoma Mwanzo yote 26, 25, uka connect vitu 24, 27. Mimi nitasoma Mwanzo 26 mstari wa 16. Biblia yangu inasema, Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyochimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. 22. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehoboth. Akasema, kwa sababu sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vizuri utagundua kwamba kuanzia 20 hapo juu alipotiwa ufahamu wa kuanza kuchimba visima ambavyo vilikwisha kuchimbwa na baba yake Ibrahimu. Biblia inasema Ibrahimu alichimba hivyo visima pamoja na watumwa wake, lakini Wafilisti walivifukia kwa hila. Miaka imepita, ukirudi nyuma ya Mwanzo 26, 25 utakuta pale ambapo Isaka pamoja na mwenzie, Isaka anapewa Barikiwa na mzee Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo viko visima ambavyo tayari Ibrahimu alikwisha kuwa amevichimba, lakini pamoja na kwamba alikuwa amevichimba, Wafilisti walikuwa wamevifukia kwa vifusi. Sasa leo hii hatutamani kuangalia kisima kama visima ambavyo tunavifahamu vya maji. Leo hii visima, watered wells, hatuwezi kuviangalia kwa mfumo huo. Katika roho tunazungumza kwa habari ya visima, lakini katika mwili ninazungumza kwa habari ya malango ama fursa ambazo leo tuko nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza kwa habari ya kisima cha ndoa, ninazungumza kwa habari ya kisima cha elimu, ninazungumza kwa habari ya kisima cha fedha ama biashara ama uchumi, ninazungumza kwa habari ya kisima cha kiuongozi ama cha kiutawala. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Sasa leo kwenye maisha yetu inawezekana kuna watu ambao baba zao walikwisha kuvichimba visima hivi ambavyo nimetoka kuvizungumza, lakini roho za Wafilisti, roho za watu wabaya, roho za waua ndoto zikafukia vile visima. Ukiangalia historia ya maisha yako ya wamkini, umezaliwa katika familia ya maprofesa, kisima cha elimu kiko vizuri, ambacho babu yako baba yako wamepita hapo vizuri, lakini ukiangalia leo una struggle kwenye eneo la elimu, kwa sababu kisima cha elimu wapo watu wamekifukia, ambao wamesema haiwezekani huyu avuke. Kama ni mipaka, waliweka mpaka mwisho alipotoka babako. Kama huyu baba amefikia uprofesa, huyu hawezi kufika, tunamkwamisha, hatasoma. Kama atafanikiwa kusoma, hatamaliza degree, yamkini ataishia form 4 huyu mtu, na akiishia form 4 maisha yake yatabaki katika level hiyo. Hicho ni kisima ambacho kimefukiwa na kifusi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunazungumza habari ya Isaka ambaye ni mtoto wa agano, ni mtoto anayetembea katika agano la baba yake Ibrahimu, ambaye tayari Mungu alikwisha kummilikisha. Akasema baraka hizi si za Ibrahimu peke yake, ni baraka za uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Haleluya. Tunafika uzao wa kwanza wa Ibrahimu kwa habari ya Isaka, visima tayari vimekwisha kufukiwa. Sijui leo kwenye maisha yako, sielewi. Je, uzao wako ni uzao wa kiagano? Baba yako alimjua Mungu wa agano? Baba yako aliishi maisha akatembea katika sheria za Mungu aliye hai? Je, mama yako ameishi katika agano la Mungu aliye hai? Kama ndivyo, ni baraka zipi ambazo amefungamanishwa kwazo? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunapata muda wa kutafakari. Just imagine kwamba tunayezungumza habari zake ni Isaka, tena ni mtoto wa kiagano, si ndio? Tunajua namna ambavyo Sara alipata shida mpaka anakuja kuzaa mtoto wa agano. Mtoto huyu ambaye Ibrahim amestruggle mpaka tunakuja kuzungumza kwa habari ya Ibrahim kama baba wa imani, ni kwa ajili ya Isaka. Sijui kama mnanielewa. Leo tunazungumza baraka za Ibrahim kwa sababu ya Isaka, kwa sababu kuna muda alivumilia hapa, anakuja kumpata Isaka katika uzee. Alafu Isaka huyo huyo aliyeahidiwa na Mungu akapita kwenye viuno vya Ibrahimu, akazaliwa katika tumbo la Sara. Leo Anakutana yet na upinzani, visima vya baba yake aliyeahidiwa na Mungu wa Israeli vya baraka ambavyo Ibrahimu alimrithisha Isaka uzao wa kiahadi vimefukiwa. Wewe je? Bwana Yesu asifiwe. Sio kama unatafakari. Hizi ni habari ambazo na baraka zote za ulimwengu katika ulimwengu wa roho tunajifungamanisha na Ibrahimu baba yetu wa imani. Tunasema baraka za kiagano because of Abraham. Leo wewe ambaye umezaliwa usiyekuwa na PO box, si mnanielewa? Daudi akasema nalizaliwa katika hali ya dhambi, nimezaliwa katika hali ya dhambi, mimba yangu sijui nini. Nazungumza pale kwenye Zaburi ya 51, unirehemu kwa sababu nalizaliwa katika hali ya dhambi, baba yangu alichukua, mama yangu alichukua mimba katika hatia, sijui nini na nini. Anazungumza watu tuliozaliwa katika familia, katika mwelekeo ule aliotoka Daudi. Wengi tumepita huko, wengine tumezaliwa kwa neema tu. Yamkini mama yako au mama yangu huenda alitaka kutoa hata hiyo mimba. Hakukuwa na agano la baba na mama kukuzaa wewe. Hawakuwa wamekubaliana kwenye madhabahu ya Mungu. Wengine wamepatikana disco, wengine wamepatikana kwenye vilabu vya pombe, wengine wamepatikana kwenye migomba. Bwana Yesu asifiwe. Leo unataka 2024 year of watered wells, visima vyako viwe na maji yenye kububujika. Bwana Yesu asifiwe. Tukisimama katika imani kwa neno la Mwanzo 26 kwa habari ya Isaka mtoto wa agano, alafu ukafikiri mambo yatakuwa mepesi. Sasa siyasemi haya kukuvunja moyo. Kwa sababu hata Daudi aliyetoka katika yale mazingira haikumzuia Mungu kuzaliwa katika ukoo wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana iko neema sisi tuliozaliwa mara ya pili, tuliookoka, tuliosema Yesu ni Bwana, tukazaliwa katika roho. Lakini tukiangalia kuzaliwa katika mwili ni mazingira ambayo yanatukatisha tamaa, hatuwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumezaliwa mara ya pili katika roho, na tukizaliwa katika roho ndipo tunapokuwa na haki ya kumiliki baraka za kiagano za Ibrahimu, za Isaka, za Yakobo, kwa sababu tuko na hiyo haki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pamoja kwamba tuko na haki hiyo katika ulimwengu wa roho, baraka zile zile alizokuwa nazo Ibrahimu ndizo baraka zetu, lakini bado tunatakiwa kuendelea kufanya na kufanya mpaka Rehobothi yetu imepatikana na kuwa shiba. Haleluya. Nilikuwa nasoma na tafakari kama Isaka ndiye mwana wa pekee wa kiagano aliyeahidiwa, na ile baraka, ile ahadi ikamjaribu Ibrahimu vile imemjaribu zaidi ya miaka anasubiri ahadi ya Mungu, lakini bado Isaka anakutana na upinzani. Haleluya. Isaka bado anakutana na njaa. Isaka bado anakutana na Wafilisti wamefukia visima vyake. Ashukuriwe Mungu kwamba Isaka hakukata tamaa. Haleluya. Neno la Bwana mchana wa leo ni kukuambia usikate tamaa. Sijui kama umenielewa. Mchana wa leo msisitizo wangu ni kukuambia never give up. Haleluya. Haijalishi Maisha yako. Lazima visima vyako vitoe maji, na si maji tu, lazima yawe ni maji ya kukushibisha. Haleluya! Ngoja nirudie mstari wa 22. Anasema kwanza, kitu kingine cha kupata ufahamu, ukirudi kule nyuma utaona kile kisima alichokiita Sitna na alichokiita Eseki, baada ya kuwa kimegombaniwa, pamoja kwamba vile visima vyote alipokuwa akichimba alikuwa anaona maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tufuatane vizuri. Ngoja nirudi 20. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Hawakusema kisima hiki ni, sijui mnaelewa. That means kile kisima alichochimba, walichochimba wachungaji wa Isaka, kilichimbwa na kikawa kinatoa maji at a time. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo unaweza ukafungua biashara, biashara yako unapofungua hapo hapo wateja wakaanza kuja. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wachungaji wa Gerari wakagombana na Isaka. Kisima alichokichimba kilikuwa kinatoa maji hapo hapo. Akakiita jina lake, akasema kitaitwa Eseki. 21, wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena. Ina maana na kisima cha pili ambacho wachungaji wa Isaka walikichimba walipata na maji, na hicho wakakigombania. Bwana Yesu asifiwe. Na chenyewe wakakipa majina Sitna. Bwana Yesu asifiwe. Visima vyote viwili vilivyochimbwa vilikuwa vina maji. Biblia inaniambia akaondoka. Halo? Ananiambia akaondoka akaenda kuchimba kisima kingine. Kwa maana hiyo, lile eneo alilokuwa akichimba vile visima viwili, Sitna na Eseki, lile eneo aliondoka akaenda kuchimba kisima kingine. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kisima ndio naposoma mstari wa 22, anasema akaondoka huko ambako visima viwili vimegombaniwa vyenye maji, akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehoboth, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kisima cha Rehobothi hakituonyeshi, neno la Mungu halituambii kwamba kile kisima alipochimba alikuta maji. That means kile kisima cha Rehobothi hakikuwa na maji, na kwa sababu hakikuwa na maji hawakukigombania. Haleluya, haleluya! Sijui kama unaelewa. Viko visima leo kwenye maisha yako, yamkini ni kisima cha ndoa yako ama ni kisima cha fedha ambacho uko nacho, lakini hakina maji. Yamkini ni huduma haiko na tija. Kwa sababu haiko na tija, hakuna mtu wa kugombana na wewe. Biashara kwa sababu haina tija, hauoni wateja, hauoni hela, hamna wa kuhangaika na wewe. Wanasubiri kitakapoanza kutoa maji. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema ili somo, endelea kufanya mpaka Rehoboth yako imepatikana. Usiache kwa sababu imepatikana. Usiache kwa sababu kisima kimepatikana. Endelea mpaka Rehobothi ifanyike shiba, mpaka itoe maji. Kwa sababu kabla kisima hakijawa na maji, hakuna mtu wa kutempa na wewe. Halo? Yaani kabla watu hawajaanza kuona impact ya huduma yako, hamna mtu atahangaika na wewe. Kabla watu hawajaanza kuona impact ya kwenye ndoa yako, hakuna mtu atahangaika na wewe. Pindi tu impact inapoanza kuonekana, maji yanapoanza kuonekana, ndipo ambapo wale Wafilisti, wale wachungaji wa Kwambie, unaweza ukaa kwenye kisima chako cha ndoa leo, unapambana, unapanda milima na mabonde, unalala madhabahuni, unamsihi Mungu kwa ajili ya mume wako, Mungu amsogeze au mke wako, unakaa kwenye maombi, hawajui gharama unayoitumia, wanasubiri atakapokuwa pale juu ndipo waanze kugombania. Lakini kwa neno la Bwana mchana wa leo, kisima chako cha Rehobothi hakitagombaniwa. Haleluya! Elimu yako haitagombaniwa. Biashara yako haitagombaniwa. Ngoja nikuambie kitu. Ngoja niendelee kusoma nikusaidie ufahamu kwamba hii Rehobothi, Isaka alitamka neno la kinabii. Akasema kwa kuwa sasa, akaita jina lake Rehobothi, akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kama hiki kisima hakijagombaniwa, Bwana atatufanyia nafasi. Aliondoka, Biblia 23, akapanda kutoka hapo alipokuwa amechimba mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule ule, akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi nipo pamoja nawe, nami nitakubariki na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Akajenga madhabahu pale, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima. Ndipo Abimeleki, utasoma pale sasa, ndipo Abimeleki akamwendea pamoja na wale ndugu zake, bado wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale, Abimeleki na watu wake wakamfuata Isaka kule kule alikoenda. Na Isaka alipomwona Abimeleki akamwambia, mbona unanifuata? Mbona umenijia mpaka huku? Kwani kule si ulinifukuza? Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kusoma, ninachotaka nikuonyeshe ni hapa chini. Wakati Abimeleki ameenda kufanya reconciliation, mapatano. Bwana Yesu asifiwe. Ameenda kutengeneza na Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo watumwa wakija 30 pale na 2, anasema ikawa siku ile ile watumwa wa Isaka wakaja wakampasha habari za kile kisima walichokuwa wamekichimba, wakamwambia tumeona maji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kisima chako biashara, nazungumzia kisima cha biashara, nazungumzia kisima cha elimu, nazungumzia kisima cha taaluma, kisima cha huduma, cha fedha, cha ndoa. Wakati mwingine kinapoonekana hakina tija, usikae na kuona kana kwamba Mungu amekuacha. Mungu anakutengenezea ulinzi ili pindi kinapoanza kuwa na tija, maji yanapoanza kutoka, asiwepo kukigombania. Kwa hiyo hakuna kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuchelewa. Kwa sababu wakati Isaka anazungumza na Abimeleki, wanasameheana, wanarudisha mahusiano yao ambao hapo nyuma walikuwa wameondoka kwenye yale mahusiano. Watumwa wa Isaka wanarudi na kumwambia, mzee, kile kisima tulichochimba cha Rehobothi kile sasa kinatoa maji. 33 anasema naye akakiita jina lake Shiba. Kwa hiyo jina la mji huo ni Beersheba hata leo. Kisima chako kitakapoenda kujaa maji, kitakapokuwa na tija, kitabadilisha jina la jamii yako. Sijui kama umeelewa. Yaani leo kwenye ukoo wako inaonekana kisima chako hakina maji, kwa hiyo watu hawahangaiki na wewe. Wanapokaa vikao vya ukoo, wewe unapewa feedback. Wakati mwingine wanakusahau hata kukupa feedback. Kwa nini? Kwa sababu bado ni Rehobothi. Lakini kitakapobadilika kutoka Rehobothi kufikia kwenye Shiba, kitabadilisha jina la ule mji, kitabadilisha jina la ile familia, kitabadilisha jina la ule mtaa. Badala ya kuitwa mtaa fulani, itaanza kuitwa mtaa wa jina lako, kwa sababu jina lako limetoka kwenye Rehobothi limekuwa ni Shiba. Haleluya, haleluya.
Sura mpya. Kama jambo lako halijabadilika sura, hakuna haja ya kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Isaka akasema nitaendelea kuchimba. Haijalishi hichi wamegombania wamechukua, nitaendelea kuchimba. Akachimba cha pili, nacho kikagombaniwa, akasema no way, kitapatikana tu cha tatu. Akaendelea kuchimba kisima cha tatu. Unafikaje mahali unakata tamaa? Unakuwaje unajaribu umefeli, unaacha. Unajaribu mara ya pili unafeli, unaona hii hapana, hii inawezekana sio ile aina ya biashara inayotakiwa kufanya. Hapana. Hii Isaka hakusema hivi huenda upako wangu sio wa kuchimba visima kwa sababu tu nachimba visima vinagombaniwa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapita kwenye changamoto za mahusiano, kwenye ndoa, anafika mahali anasema inawezekana mimi sio wa kuolewa, inawezekana huyu sio type yangu. Ngoja nikwambie, huyo ni type yako. Endelea kuchimba na kuchimba mpaka atoe maji yanayokushibisha. Haleluya. Watu wengine wanakwepa tu kulipa gharama. Ngoja nikwambie, hakuna mafanikio kama hujalipa gharama. It won't work. Haifanyiki, haviendi. Yoyote uliyemwona amefanikiwa mahali popote alilipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwana wa agano Isaka. Anachimba, na huyu alikuwa na Mungu, huyu amesikia sauti ya Mungu, huyu amepanda mbegu. Ukirudi nyuma utaona alifika mahali akapanda mbegu kwenye ile nchi. Mimi sijui kama wamepanda mbegu kwa ajili ya Dodoma. Halo? Alipanda mbegu, alimjengea Mungu madhabahu. Sijui kama umemjengea Mungu madhabahu, lakini bado aliendelea kuchimba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna namna ya kukatishana tamaa. Kuna namna, kuna watu wamekaa tu mtego wa kukuvunja moyo kwamba ulikuwa na mahusiano na yule imeshindikana, na huyo imeshindikana, wewe mwenzangu hilo sio fungu lako. Mwenzangu hili ni fungu langu, yule inawezekana tu kuwa sahihi, lakini lazima kiwepo kisima kingine kitakachotoa maji ya mimi nitakayoshiba Bwana. Haleluya. Sio kwamba nimefungua biashara wakagombaniana pale nikaacha nikafungua nyingine, wakagombaniana, wateja wanaenda kwa mwingine hawaji kwangu, nikasema hii biashara sio mpango wa Mungu. Hapana, ni mpango wa Mungu, nitaendelea kufanya na kufanya na kufanya mpaka imechukua sura nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makundi ya watu hapa. Tunapoliangalia neno la kinabii la visima vyenye maji, wachache wanaofikia hatima zao kwenye haya maisha. Kwa nini ni wachache? Kwa sababu hao wachache wana nguvu ya kuendelea kufanya hata kama wanafeli. Wengine wanaogopa kuanza. Hili ni kundi la watu wengine. Kuna watu wamefika kabisa pale ambapo wanatamani kufika. Kuna wengine bado wamesimama, hawajaanza hata kuchukua hatua. Tuna watu wa staili hiyo. Lakini kuna wengine wamechukua hatua lakini wameishia mahali fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ni la watu ambao kwanza wanajua kwamba wana kisima. Na inawezekana baada ya kujua wana kisima na hatua za kuchimba huenda wameanza, lakini wamekutana na ukinzani. Mchana wa leo niko hapa kuwaambia, endelea kuchimba, endelea kuchimba mpaka Rehobothi imechukua sura nyingine. Haleluya. Na ili uweze kufanyika baraka kama Isaka ambavyo baada ya kile kisima kutoa maji akaita Shiba, jamii nzima ilijua, ule mji ulibadilika. Ili uweze kuwa baraka, uweze kufanyika baraka, uwe na tija, uwe na impact kwenye jamii yako, lazima dhambi ya kukata tamaa uizike. Sio Umeelewa? Dhambi ya nini? Kwa sababu hiyo ndio dhambi pekee inayotutesa. Bwana Yesu asifiwe. Hamna dhambi nyingine. Sio uongo unakusumbua, sio uzinzi unakusumbua. Ndio maana neno la Mungu kuanzia Agano Jipya mpaka Agano la Kale mpaka Agano Jipya, Mwanzo mpaka Ufunuo, kila siku kuna neno usiogope. Kwa nini? Kwa sababu neno usiogope linakinzana na ile roho ya kukata tamaa. Yaani badala ya kukwambia usikate tamaa, na kuambia usiogope, maana mimi nipo pamoja nawe. Halo? Kwa ni lazima ukubali. Ukubali kuizika, maana hiyo ni dhambi mbaya ya kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni wale tu wenye nguvu ya kung'ang'ania. Si unajua kung'ang'ania? Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa maana ya kung'ang'ania? Unaelewa maana ya kung'ang'ania? Ni hao tu wenye hiyo nguvu, hao tu ndio wanaweza kubadilisha jina la mji, ndio wanaweza kubadilisha jina la ukoo. Siku moja akana ananiambia apostle, anasema itafika mahali wenzetu Marekani wametoka kuitwa, yani mimi sio lazima niitwe Jamila Mdee. Naitwa Jamila Mdee kwa sababu tu ya ukoo. Afrika au Tanzania tuna hiyo kitu ya kusema ile part inaitwa nini? Ule kale kamfumo dume tu. Lakini fedha, uchumi unapokuwa ni mkubwa, anaweza kuitwa Jamila Limo upande wa mamangu, Jamila Berta, au mwanangu Norin Jamila. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya uchumi, ya fedha. Sio kila mtoto anaitwa kina wa nchi za wenzetu kule. Uchumi umechukua mpaka majina ya koo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna familia nyingine za kina Bill Gates huko, watoto wake wameolewa huko, bado wako wanatumia Bill Gates. Jina linachukua, mji unachukua lile jina, familia inachukua lile jina. Kwa hiyo sio kitu chepesi. Hii ni vita. Ndio maana ukisoma kwa habari ya Yakobo mtoto wa Isaka, alipojua ambacho kimefanyika kwa baba yangu, alipojua ile nguvu baba yangu aliyotumia kwa habari ya kuchimbua visima, ilipofika kwa Yakobo akasema hapana. Akapambana na yule malaika, akamwambia huwezi kuniacha hivi bwana. Yaani ama zako ama zangu, lazima kieleweke. Hawa ni watu naongelea wa agano jamani. Lakini bado Yakobo alikubali kupigana mieleka na malaika mpaka akafunguliwa mguu, si ndio? Si mmesoma? Alikuwa anavuta mguu kama alivyokuwa anavuta mguu mtumishi Mariamu hapa hivi. Lakini baraka yuko nazo. Ha? Kashateka chake. Hawa ni watu na wasema wa agano. Kwa hiyo hauwezi kuacha kuendelea kufanya eti kwa sababu kuna mwingine anafanya, eti kwa sababu sijui kuna nini na nini. Fanya mpaka sura mpya imeonekana. Yakobo akasema it's better nivute mguu nichechemee, niwe mlemavu, lakini baraka za Bwana za kiagano kwa ajili ya maisha yangu nimeziona. Halo? Sijui kwako. Mimi mwaka huu 24 nimemwambia Mungu, yani no matter waseme watakavyosema, lakini baraka za kiagano ninachotaka visima vyangu vyote vitoe maji.
Amen.
Halo? Haijalishi nitalala madhabahuni, I'm ready. Niko tayari kukesha mpaka visima vyangu vimetoa maji. Kama Yakobo alikubali kuwa mlemavu, mimi sitembei katika hiyo neema ya malaika, maana malaika sasa hivi katika hali ya sasa hivi agano hili jipya, malaika ni watumishi wangu. Halo? Hey. Kwa sina ajenda na malaika, nina ajenda na Baba.
Wa namna hiyo. Hatuko tayari kufa kwenye malango ya baba zetu. Hatuko tayari kurudi nyuma. Tuko tayari kupambana mpaka tumebadilisha majina ya koo zetu, mpaka tumebadilisha majina ya mkoa wa Dodoma, mpaka tumebadilisha jina la taifa la Tanzania. Wanapotuangalia wanasema hakika tumemwona, tumemwona, tumeuona utukufu wa Bwana, tumeona watu wakibadilishwa. Haleluya! Rabasharabakaya. Ndio maana Bwana unabii ukapita kwa Isaya 62. Isaya 62 anasema hivi, Isaya 62, huu ni unabii wa Mungu kwa Isaya, anamtumia Isaya nabii wake kusema, Isaya 62:1, yeye mwenyewe Mungu anasema kwa kinywa cha nabii Isaya, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Haleluya! Huyu ni Bwana anakiri, anatoa tamko kupitia kinywa cha nabii Isaya. Leo ni Bwana huyu huyu anayetoa unabii kupitia kinywa cha mpakwa mafuta wake Pastor Mdee na kusema Bwana anasema hatanyamaza mpaka atakapohakikisha visima vya watu fulani vimetoa maji yenye kuwatosheleza. Haleluya! Unaanzaje kukata tamaa? Unaanzaje kukata tamaa? Iko ahadi, neno la kinabii. Mungu anasema hatulii, hanyamazi. Wewe unaanzaje kunyamaza? Ndio maana ukiendelea pale chini 6 na 7 anasema tena ameweka walinzi, haleluya, juu ya kuta zako, Yerusalemu. Yerusalemu, achana kuwaza Yerusalemu ya kipindi hicho. Yerusalemu ni kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hawatanyamaza mchana wala usiku. Eti anasema ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na ukimya, wala msimwache akae kimya mpaka, mwambie jirani yako, mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Halo? Mimi bado sijawa sifa, hata tu Dodoma, hata tu kwenye familia yangu bado, hata tu kale kamtaa bado akaitwa kamtaa ka Pastor Mdee akajaitwa. Neno la Mungu linatuambia duniani mpaka atakapofanya sifa duniani. Na mimi nikasema Mungu, kwa neno hili tutaendelea kuchimba, tutaendelea kufanya kana kwamba jana hatujafanya, mpaka tubadilishe majina yetu kwenye familia, mpaka tubadilishe majina kwenye madhabahu tunazomtumikia Mungu, mpaka tubadilishe majina kwenye mkoa wa Dodoma ulikotuweka. Nikasema tutaendelea kufanya mpaka tumekuwa na tija. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na hiyo Isaya niliyotoka kuisoma. Roho ya kukata tamaa inamwingia mtu mwenye malengo. Bwana Yesu asifiwe. Inamwingia mtu mwenye malengo. Yaani kama una malengo hata kukata tamaa, unakatia tamaa nini sasa? Unaanzaje kukata tamaa una malengo? Kwa hiyo hii roho ya kukata tamaa inamwingia mtu mwenye malengo ambayo hayajatimia ndani ya muda fulani aliyoutazamia. Kila mtu ameandika malengo yake, hoja ziko hapo kwenye makapu ya 2024. Hili nataka mpaka mwezi wa pili, hili mpaka mwezi wa 4, hili mpaka mwezi wa 6, hili mpaka Disemba niwe nimeachieve haya mambo. Linapokuja lile la mwezi wa pili, mwezi wa pili unapita, unaenda wa tatu, unaenda wa 4, ndipo ile roho inamwingia huyu mtu, anaanza kusikia kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninapofundisha hili neno ninajua kwa sababu wote mliopo humu ndani mko na malengo. Hebu asio na malengo nipunge.
Fungia tu tukupe ofisi pale ya mchungaji ukae unywage na juice. Kwa sababu ili neno alikuhusu.
Ilikuwa 2023, huu ni mwaka mwingine.
Amen. Kwa hiyo huu ni mwaka wa watu wenye malengo. Na kwa sababu ni mwaka wenye watu wenye malengo, ninachojua katikati ya safari wapo watu watakaotaka kukata tamaa, kwa sababu roho ya kukata tamaa inamwingia mtu mwenye malengo pindi ambapo anaona muda unaenda hajaona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba analituma neno lake kwanza kukuandaa, kwamba hiyo hali utakapokutana nayo ujue ya kwamba tunaendelea kuchimba mpaka tunabadilisha sura ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiniambie aliyekukata tamaa wewe umeokoka huwezi kuwa nayo, usikudanganye mtu. Wapo waliokoka kina Ibrahimu ambao tunahubiri habari zao hapa, ambao tunasema visima vyao leo. Alikaa kwenye kusubiri kwa habari ya Isaka ambaye ni ahadi ya Mungu kwake. Amesema naye macho kwa macho. Bado ile ahadi ilimjaribu. Hivi visima na hizi hoja na haya maombi yanaweza kukujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama Ibrahim mwenyewe alijaribiwa na ile ahadi, akaona muda unaenda, hii mali, huu tajiri nitamwachia nani? Akajaribiwa, akaenda kwa habari ya Ishmaeli. Tunajua hiyo story, sitaki kuisema. Ninachojaribu kukuonyesha, roho ya kukata tamaa inamwingia mtu mwenye malengo na kusudi. Lakini ipo roho ya Mungu inayotuambia usiogope. Usiogope. Kama tunaishi katika ahadi ya Ibrahim ambaye pamoja na uzee wake bado Mungu alilitimiza, hata kwako Mungu atatimiza. Haleluya. Sasa zipo sababu za watu kukatakata tamaa. Hizo zipo. Na ninakufundisha watu wa Mungu kwa sababu mimi sijui kesho yako. Mwaka huu wa visima vitoavyo maji, yamkini Mungu akakupitisha mahali pagumu fulani, usitoke nje ya line. Ninakuandaa mapema. Sababu zinazoweza kupelekea wengi kukata tamaa. Namba 1, watu wengi wanakata tamaa kwa sababu wana ile hali au wanafanya mambo sababu wengine wanafanya. Yaani ukifanya jambo kwa sababu mwingine anafanya, kukata tamaa kwako ni amina. Usifanye jambo kwa sababu wengine wanafanya. Fanya kwa sababu linatoka ndani, una msukumo binafsi wa kulifanya. Ukiwa na msukumo binafsi, hakuna mtu anaweza kukuvuta nyuma ukavutika. Ila ukifanya kwa sababu mwingine anafanya, utaishia njiani, utakata tamaa, utavunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kwa sababu ndani yako kuna msukumo binafsi. Halo? Hiyo ni sababu mojawapo wengi wanakata tamaa. Kwa sababu unataka ufanye vitu kama mwingine anavyofanya. Haiendi hivyo. Fanya kwa sababu ndani yako kuna msukumo. Wewe unasikia msukumo wa kuja kuimba hapa, unaotoka ndani, fanya. Unasikia msukumo wa kuendelea na maombi ya Morning Glory, fanya. Usifanye kwa sababu mwingine anafanya, utakwama. Jambo la pili linalopelekea watu wa kukata tamaa, jambo linapochukua muda mrefu. Nimetoka kusema hapa na kitabu cha Mithali 13:12 anasema kilichotarajiwa kikikawia moyo hukua. Kila unachokitarajia kikikawia moyo unaugua, roho ya kukata tamaa inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kukujenga ni kwamba hata kama kuna maombi uliandika ndani ya wiki 2, hichi kiwe kimetokea hujakiona, endelea kuchimba.
Endelea kufanya, kwa sababu swala la muda linaweza kukuingiza kwenye kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokata tamaa, my friend, kama ulikuwa umefika hapa unaelekea pale mlangoni, unapokata tamaa unarudi mwanzo. Ndio gharama ambayo utakutana nayo. Sasa ninakutahadharisha, ukifika hapa ulipokuwa umepa target bado hujaona dalili, keep going. Hello? Tatu, ugumu unaokutana nao katika safari. Safari yoyote ya uchimbaji wa visima, safari yoyote ya mafanikio katika lango lako lolote, lazima ukutane na changamoto. Ukifahamu hivyo haikupi shida kwamba changamoto ni sehemu ya safari yangu kuelekea ushindi wangu. Kwa hiyo unapokutana na ugumu katika safari yako, lazima ujitengenezee hamasa binafsi. Ukisubiri ile kupetiwa utafeli, utakwama, utakata tamaa. Ifike mahali jitengenezee hamasa binafsi ili uweze kuyafikia maono, ili uweze kuchimba kisima ukakutana na maji, ili uweze kuona ile shiba ikitokea. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Na ni kwa nini nasema hivi? Nimesema ninakuandaa. Na wakati mwingine kuna mtu akawa anasema hivi, kama kwani napitia ugumu wote huu, Mungu si yuko na mimi? Mungu si jamani ni hivi, Mungu si anajua? Ni kweli Mungu anajua, lakini anaifundisha mikono yako vita. Bwana Yesu asifiwe. Anafundisha mikono yako vita. Kwa hiyo ugumu wowote, changamoto yoyote utakayokutana nayo on the way, katikati ya safari, katikati ya uchimbaji wa visima, katikati ya utoaji wa visima vyako, maji huenda yakaanza tone tone. Usikate tamaa. Tengeneza hamasa binafsi. Binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Pointi nyingine, sababu ambayo nyingine inaweza kupelekea wengi wakakata tamaa ni kushindwa ama kufeli ama kukosea. Halo? Hakuna malaika katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kukosea kunaweza kukawa ni kikwazo cha wewe kufika, lakini pia kunaweza kukawa ni daraja la wewe kufika. Itategemeana na ufahamu wa aliyekosea. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Kukosea, kufeli, kushindwa kutaamuliwa na ufahamu wa mtu kwamba kufeli kwangu ndo mwisho, itategemeana na yule aliyefeli, ama kufeli kwangu ndo daraja la kupanda kufikia hatima yangu. Lakini wengi waliokata tamaa ni kwa sababu ya kushindwa. Wengi wameishia njiani kwa sababu wameona kushindwa. Hawajaamua kuibadilisha ile changamoto, ile kushindwa kwao, kule kufeli kwao kukawa ni fursa, kwamba pamoja nimeanguka pale, lakini katika ile darasa nililoanguka nimetoka na ufahamu huu, nisimwamini kila mtu. Pamoja na kuanguka kwangu pale, kufeli kwangu pale, okay, nimejifunza 1 2 3. Unajikung'uta mavumbi, unaendelea. Wengi wanakaa na kuwaza hivi, kwa nini nimeanguka na kwa nini na kwa nini, usifai, sifai, sifai. Anakaa pale, mwisho wa siku anarudi njia aliyotokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tano, watu waliowazunguka ni sababu ya watu wengi kukata tamaa. Watu wengi waliowazunguka watu wenye mipango, watu wenye visima ambavyo viko na ajenda ya kutoa maji yenye kuwashibisha. Ukikaa vibaya, watu waliokuzunguka wanaweza kuwa ni sumu ya wewe kukata tamaa. Sijui mnaelewa?
Apostle wiki iliyopita Jumapili alitufundisha kwa habari ya Destiny Helpers, si ndio? Kina Jonathan, watu wazuri, watu sahihi, ambao Isaka hakuchimba vile visima peke yake, alichimba akisaidiwa na wachungaji wa Isaka. So tunahitaji watu sahihi wa kutusaidia kuchimba visima vyetu. Halo? Lakini pamoja ya kwamba Mungu atatupa hao watu sahihi wa kuchimba visima vyetu, haimaanishi wakati wachungaji wa Isaka wanafanya ajenda ya kuchimba visima vya Isaka, haimaanishi wachungaji wa Gerari hawakuwepo. Waliogombania si wachungaji wa Gerari? That means si walikuwa pamoja na Isaka na wale wachungaji wa Isaka. Watu waliokuzunguka wanaweza kuwa ni sumu kubwa ya kukufanya ukwame, ukate tamaa. Na watu hao waliokuzunguka ndio wepesi wa kukuambia hiyo umefeli ndugu yangu, yani hapo umeshindwa. Si wana taarifa zako? Mtu ambaye hana taarifa yako atakwambiaje? Na watu wa karibu si ndio unaowaambia napitia hapa, napitia hapa, napitia hapa, napitia hapa. Hao ndio wenye kukutengenezea sumu ya kukukatisha tamaa. Halo? Hao ndio wenye kufukia vile visima na wenye kukuaminisha kwamba hichi kisima hakiwezi kutoa maji. Huu ni mwaka wa tatu unakichimba, hakiwezi, jaribu kingine. Na unapochukua hatua ya kuwasikiliza ukajaribu kisima kingine, wanakifukia na kile na kifusi. Halo? 2024 hawa watu hatuwahitaji katika jina la Yesu. Hatuwahitaji wakatisha tamaa katika jina la Yesu. Tutatembea na Amosi 3:3 kwamba watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipokuwa wamepatana. Ni lazima tupatane kuchimba kisima na mpaka visima vyetu vitoe maji. Ambaye hana hii ajenda off, mlango uko wazi. Kwa sababu kama una ajenda ya kuchimba visima wewe 24 uenjoy maisha. Wewe una ajenda yako binafsi, mlango uko wazi, usitukwamishe. Halo? Tuna ajenda ya kuacha historia kwenye vyuo tunavyosoma. Tuna ajenda ya kuacha historia kwa wazazi ambao wametulea. Tuna ajenda ya kuacha historia kwenye madhabahu ya Dodoma, ili kwamba Dodoma kuna mtu alikuwepo na kupitia yule mtu tulimuona Mungu. Hii safari hauwezi kwenda na watu wakatisha tamaa. Halo? Na bahati mbaya hawa wakatisha tamaa hawa ambao walikutana nao Isaka pia. Nitakuja kukupa hii point mwishoni. Kuja ni ipo hapa, nitakupa mwishoni. Lakini kibaya cha watu wakatisha tamaa hawa kwamba wengi wameishia njiani, hautafanikiwa, hili haliwezekani. Wanashindwa kujua kwamba, alafu wengine wanakupa mpaka CV zao za namna ambavyo wameshindwa. Yaani wanakushuhudia kushindwa kwao. Alafu bado ni rafiki yako. Anakupa na CV kabisa. Ndio vile alivyokuwa anatuonyesha Apostle hapa kwenye mitandao ya kijamii, yule mtu anayekuambia unaenda kwa mtumishi unamwambia, unakutana na mtumishi kama Pastor Mde. Anambia mama, nimekuja nahitaji uniombee. Namaliza degree yangu ya finance. Nahitaji nimuone Mungu kwenye kazi. Unakutana na Pastor Mde mkatisha tamaa. Anambia degree ya finance chuo gani? UDOM. Ehe, alafu na mimi nilisomaga hii. Alafu sasa hiyo anakupa maneno ya kukatisha tamaa. Lakini ngoja tu tuombe kwa Mungu. Lakini hii hapa, yani anakupa maneno ya kukatisha tamaa. Unaona tena hiki kitu hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Halo? 2024 fanya maamuzi magumu. Let them go. Wamekukwamisha 23. Ukicheza nao 24 unakwama tena. 24 tunatembea na watu wasiotukatisha tamaa. Watu wa kutuambia inawezekana hata kama wao hawajaona ikiwezekana. Halo? Kukwambia hapa utavuka hata kama hajui ni jinsi gani utavuka. Neno moja tu ya kwamba utavuka liko na nguvu. Kwa sababu anayelitamka kama amemaanisha kwa upendo wa Mungu, Mungu Analithibitisha neno lake. Halo? Nilikuwa naongea sababu nyingine ya watu waliotuzunguka wanaweza wakawa ni sumu ya wewe kukwama. Hey, DCFC kule juu mbali. Lakini nenda tu. Pale si nauli sana kubwa unatumia jamani. Lakini hamna shida tu, nenda. Ameshakuvunja moyo, anajifanya kukupulizia pulizia tu. Washindwe kwa jina la Yesu. Mwambie hata kama ni mbali nauli ninayo, hata kama sina Bwana atanipa, na anaweza akanipa hata ya kwako ya kukupeleka. Halo? Hey, wanakuhubiria hubiria pale mahusiano. Hey, ndugu yangu amezaa na wewe. Hey, kama aeleweki achana naye. Aeleweki vipi? Ataeleweka kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu. Ninaenda kumwamrisha kwenye madhabahu Ijumaa, ataeleweka. Huyo huyo anayekwambia ataeleweka anamsubiri. Tutawapiga kwa jina la Yesu. Halo? Watu hao ambao ni sumu hao wanakutemesha bablishi alafu wanazichukua wao.
Tutawatandika kwa jina la Yesu.
Amen. Katika ulimwengu wa roho. Tunajua vita yetu sisi ni kule. Tunazama tu. Halo? Wanakuambia mtumishi Oscar hapo ulipokaa, oh, pana miba, pana 1 2 3, ili ukate tamaa urudi nyuma, aje akae yeye. Mwaka huu tutawapiga kwa jina la Bwana. Ni lazima tufike. Hatutasikiliza watu wa kutupa sumu, wa kutuambia kukwama kwetu. Tunahitaji kusikia taarifa njema. Haleluya. Taarifa njema ni afya. Asikudanganye mtu. Unaweza ukawa hujaokoka, lakini uko na taarifa njema kila siku inakupush kuelekea ndoto yako. Tunahitaji watu wa kutuambia tunaweza. Tunahitaji watu wa kuambia usijali, kesho itafika na utavuka. Wa kutuambia pamoja na kuumwa, simama twende. Tunapoenda unapona. So anakuambia lala tu, anakupulizia kwa nasiamke. Anambia silali mtumishi na naenda. Acha nikafie mbele huko. Haleluya. Mchana wa leo nataka nikwambie uko na sababu ya kutokukata tamaa. Sijui, lakini binafsi nina sababu ya kutokukata tamaa. Kama tu jana Mungu alinipigania, yani leo sihitaji story nyingine, ninachoamini atanipigania. Moja ya sababu ya wewe kutokukata tamaa ni kwamba bado hujafa. Na si kwamba tu hujafa, uko hai, hata yule unayemwamini hajafa. Halo? Kuwa hai ni fursa, watu wa Mungu. Ni fursa kubwa. Kuwa hai ni fursa. Jana nilikuwa naangalia kwenye Instagram page moja hivi, nikajifunza, nikasema nina kila sababu ya kumtukuza Mungu. Kwa nini? Nimeangalia watu kama watatu tofauti. Hawa bado ni marika ya vijana. Mmoja hana mikono. Hizi shoulder zangu zinapoishia si hapa ndio yupo hivi. Ina maana hiki hana, hii mikono hana. Hata miguu alionayo bado ina shida. Amekaa kwenye kochi, mguu wake ambao uko na shida anashikia kijiko. No, it's not kijiko. Nini? Uma. Anakula chips, anachoma. Kimoja anachoma mguu mmoja hizo chips, kingine anachukua kujilishia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ana enjoy. Yaani anakula kile chakula ana enjoy. Ana furaha. Eti uko na mikono unakata tamaa? Uko na miguu. Nilikaa nikatafakari nikasema hapana. As long Mungu ametupa uhai, hatuna sababu ya kukata tamaa. Kama huyu hana mikono, ana chipsi na kuku, Mguu mmoja unamsaidia kuchoma, na miguu yenyewe sio kwamba ni kama hiyo ya kwako, yaani yenyewe bado iko na shida. Mguu mmoja ndo anauchomea chips zile, mwingine anachukua anajilisha, na still ana enjoy life. Wewe ni sababu ipi inayokufanya ukate tamaa, ushindwe kufurahi, ushindwe kumtukuza Mungu, ushindwe kuwa na neno la ushuhuda? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwangalia mwanamke mwingine wa Kiafrika, I think kwa sababu ni mweusi, sijui ni nchi gani, lakini ameolewa na mzungu. Yule mwanamke yeye yuko na mikono huku juu yuko vizuri, lakini kwenye eneo la miguu yake imeishia hapa kwenye magoti. Lakini hapa kwenye magoti, yani ndio miguu, kwa maana huku hana kitu, yani ukikata hapa miguu kinavyobaki. Pamoja na hiyo hali, she is enjoying, she is happy. Anafuta zile nini kwenye TV yake, zile showcase, anapangusa, anacheka. Ana watoto wa kizungu wawili. Bado anatafuta namna ya kupata mamiguu ya bandia, anajivika, anatandika kitanda, anafanya maisha yake kama wewe na zaidi ya wewe unavyofanya. Si unajua kwako tukienda tutakapokuta na una miguu miwili na una mikono miwili, wengine hata vitanda mjatandika, wengine hata vyombo umeviacha pale pale mezani, uko na miguu miwili na mikono miwili. Huyu mdada hana miguu na umuone amenuna, amekunja sura. Anafurahi, anafuta TV yake, anafanyeje, amekaa kitandani akayavaa kama mabuti miguu hizi artificial legs akavaa, akaenda outing. Unashindwa kutoka outing kwa sababu gani? Halo? Unasubiri mpaka uwe Mo Dewji wa Dodoma? Kuna kitu kinakukatisha tamaa. Usikubali kukata tamaa maadamu uko hai. Kuna watu wana sababu elfu za kujichukia, za kulia, za kumuuliza Mungu, lakini wale watu hawajakaa kwenye hiyo engo, wanamshangilia Mungu kwamba as long naishi, as long nina kinywa naongea, nina macho naona, mikono sio kila kitu, miguu haiwezi kunikatisha tamaa. Anaendelea kufanya kile anatakiwa kufanya na anafurahia maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ayubu akasema, najua mteteaji wangu yu hai. Kwa kulitambua hilo Ayubu, yale mazingira hayakumkatisha tamaa. Kuondokewa na uzao wake wote, tena wazuri. So watoto wetu si wengine ambao hata sura tujui zimetoka wapi. Watoto wa Ayubu walikuwa warembo. Ma HB, Biblia inaandika. So kwetu leo ukimwangalia ujue anaenda au anarudi. So hawa. Biblia mpaka ikwambia huyu mtu ni mrembo kama kina Rebeka, kina nani, ni warembo jamani. Ndivyo walivyokuwa wana wa Ayubu. Lakini pamoja na kuondokewa na watoto wote, Ayubu anasema, lakini najua mteteaji wangu yu hai. Kwa hiyo kama Mungu anaishi bado ni hai, huna sababu ya kukata tamaa. Hujanisikia? Kama Mungu anaishi, huna sababu ya kukata tamaa. Maana muda wowote, dakika yoyote, chochote chaweza kuwa chochote. Halo? Mimi sijui unayemwelewaje Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni moja ya sababu ambayo sihitaji kuona ukikata tamaa. Sababu ya pili, mwambie mwenzio, sababu ya pili, mwaka huu 2024 siwezi kukata tamaa. Mwambie, kwani unamwogopa nini? Wewe muhubirie tu. Mwaka huu 2024 siwezi kukata tamaa mpaka visima vyangu vitoe maji yenye kunitosheleza, kwa sababu changamoto yoyote nitakayoipitia mimi sitakuwa wa kwanza. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Jua why to fear? Kwani uhofu? Kwani ukate tamaa? Sio wa kwanza, na kwa taarifa yako sio wa mwisho. Utapita hapo na kuna wengine watapapita. Halo? Ukijua hivyo una kila sababu ya kutembea kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio wa kwanza, na ninamshukuru Mungu kwamba unapopita kwenye njia ambayo wewe sio wa kwanza, you have a point of reference. Bwana Yesu asifiwe. Tunapowasoma kina Isaka, kina Yakobo, kina Sara, kina Hana, kina Ayubu, those are the points of reference. Huko tunachukua tuko darasani, tunachukua material. Sasa kwa nini usitaki kuwa material ya mtu mwingine? Ha? Lazima ukubali uwe material la mwingine. Yaani pita kwa uaminifu ili uwe material, uwe marking scheme ya mwingine. Kwa hiyo wewe sio wa kwanza. Wakisema kwa habari ya kuchelewa tu kuolewa, mi sio wa kwanza. Kuzaa tu, mi sio wa kwanza na wala sitakuwa wa mwisho. Kuendesha tu gari, sio wa kwanza na wala sio wa mwisho. Wapo watakaochelewa, lakini kuchelewa kwangu kuna tija, kwa sababu Bwana ananitengenezea shiba. Ndio maana Rehoboth haikutoa maji pale pale. Halo, tuwe na neno la ujasiri. Haleluya. Pointi nyingine ambayo mchana wa leo hauna sababu ya kukata tamaa. Kuna wengine wana hali mbaya zaidi ya hiyo ulionayo. Wewe si unajua una hali mbaya eh? Wewe si unaona 10,000 kwako wewe ni kama sijui ndogo sana. My dear, kuna ambao 10,000 kwao ni mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona wewe unaumwa sijui kwa kichwa, sijui kuna mwingine hawezi. Kwa mchana wa leo nataka nikutie hilo neno la ujasiri. Mahali popote, changamoto yoyote utakayokutana nayo katika hii safari ya 2024 ya visima vyetu kutoa maji yenye kututosheleza, anything utakachokutana nacho kitakachokuhubiria kukata tamaa, kiambie kuna wengine wana hali mbaya kuzidi mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia pia mtandaoni, najifunza vitu vingi. Sijui mtandao unaotumiaje. Mimi napata muda wa kutafakari, nikiingia kuna vitu najifunza. Nikasoma mahali pengine wakaandika, wakati wewe unalalamika huna kiatu cha kuvaa, kimeisha. Kukosa kiatu kuna kukatisha tamaa. Kukosa nguo ya kubadilisha kuna kukatisha tamaa. Kuna mtu hana hata miguu ya kuweka hicho kiatu. Sio, mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unalalamikia huna kiatu, kuna ambaye hana na huo mguu. Ukijua hivyo, huna sababu ya kujikatia tamaa, kwa sababu hali ulionayo, kuna wengine wana hali hiyo mbaya kuliko hiyo ambayo unaiona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Shangilie Bwana kwa sababu 2024 inaenda kuwa ya faida kwako. Yanapotokea mambo mengine magumu utayaona kama mavi. Haleluya. Sababu nyingine huna haja ya kukata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu utawahamasisha wengine. Kuna ma role models, kuna ma mentors. Hawaitwi ma role models, ma mentors kwa sababu kuna mahali walikata tamaa. Kwa hao watu walikubali kutokukata tamaa. Leo wanafanyika ni mentors, leo wanafanyika ni role models kwa sababu hawakukubali kukata tamaa. Waliendelea kufanya mpaka majina yao yakabadilika. Waliendelea kufanya mpaka wakabadilisha historia za maisha yao. Leo wapo kuwahamasisha watu wengine. Kwa hiyo unapofikia hiyo hali, kumbuka Mungu anataka uwe mhamasishaji wa mtu mwingine. Unapokata tamaa itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Wapo wanaokuangalia ili na wao wasogeze hatua. Usikate tamaa. Wapo wanaojivunia wewe kimya kimya. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Isaya 58, Isaya 58 anasema hivi, ule mstari wa 12 anasema hivi, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi. Halo? Haleluya. Sema nitainua misingi ya vizazi vingi kama sitakata tamaa. Hiyo ulikuwa unajisemea wewe. Sema yale ninakwambia useme kwa sauti. Mtu wa Mungu, we declare. Sema nitainua misingi ya vizazi vingi kama sitakata tamaa. Haleluya. Kwa hiyo utainua, unayesubiriwa ni wewe uinue misingi ya vizazi vingi nyuma yako, ila usikubali kukata tamaa. Haleluya. Haleluya. Take note hii, kumbuka siku zote. Naelekea mwishoni. Wanufaika wa kwanza wa maji ya visima vyako ni wale waliovifukia hapo mwanzo. Andika hiyo, itakusaidia. Wanufaika wa kwanza wa maji ya vile visima vyako unavyoenda kuchimba na tunavyoendelea kuvichimba ni wale waliovifukia hapo mwanzo. Halo? Halo? Kuna mtu amenielewa? Ukisoma kwa habari ya visima Mwanzo 26, tumeona kwamba Wafilisti walikuwa wamevifukia vile visima ambavyo Ibrahim alikuwa amekwisha kuvichimba. Isaka alipokuja na ajenda ya kuvifukua, waliona vina maji ni akina nani? Kama tunaelewana, ni akina nani? Waliosema haya maji ni ya kwetu ni akina nani?
Wachungaji wa Gerari.
Ambao walivifukia. Bwana Yesu asifiwe. Wale wale wanaokuchimbia mashimo, wanaokukatisha tamaa, au ukiendelea kukomaa, ukaendelea kusimama, ndo hao hao wanakuja kunufaika na kwenye vile visima vyako ulivyokuwa unapambana navyo. Si umeelewa? Hao hao wanaokuambia biashara haifai, ndo hao hao wakati mwingine unapata dhabihu, unapata chochote cha kuwapa. Sio, umeelewa? Hao hao wanaokuambia hii ndoa hii kama anakuzingua achana naye, ndo hao hao ukiendelea kuchimba na kukomaa, ndo hao unakuwa msaada wa kuwasaidia ili na wao wavuke. Kwa hiyo wanufaika wa kwanza wa yale maji ya kwenye visima vyako ambavyo 2024 vinaenda kutoa maji ya kutosha, kumbuka ni wale ambao walivifukia hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili, Mungu atakapokupa kisima chenye kutoa maji ya kukutosheleza, ujue kabisa ni ili uwe baraka kwa wengine. Sije ukasema haya ni yangu, nilivyopambana hawajui. Na wao wapambane kivyao. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya wengine. Ukisoma huku nyuma, visima vyote hivyo ambavyo kipindi Ibrahimu anavichimba vina maji, hao hao Wafilisti walikuwa wanaenda kunywesha mifugo yao. Lakini baada ya kuondoka kwa Ibrahimu wakavifukia. Sasa Mungu anakuweka wewe ukavichimbue tena hivyo visima. Vinapotoa maji, wanufaika ni wale wale kwa ajili ya kulishia mifugo yao, kwa ajili ya kumuona Mungu, kwa ajili ya kuona Kusaidia uzao wao. Kwa hiyo Mungu anapoachilia maji kwenye kisima chako, ili uwe baraka kwenye hiyo jamii, ili uwe baraka kwenye hiyo nchi, ili uwe baraka kwenye hiyo hiyo taifa ama familia ambayo Bwana amekuweka. Bwana Yesu asifiwe. 3:33 nimetoka kulisema. Kisima chako kitapotoa maji, uwe na uhakika utabadilisha mpaka jina la familia na mji wako. Lile eneo likaitwa Beersheba kwa sababu kisima kilitoa maji. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo kisima chako kikatoe maji. Mungu akakukumbuke. Mungu akalithibitishe neno lake. Unapoendelea kuchimba visima vyako, unapoendelea kuombea biashara, unapoendelea kuombea ndoa yako, unapoendelea kuombea ofisi yako, unapoendelea kusimama na huduma Mungu amekupa, usikate tamaa. Pamoja na changamoto zote utakazokutana nazo, usikate tamaa, kwa sababu wale tu wenye neema ya kung'ang'ania, wenye neema ya kuvumilia, hao ndio wanaokuja kumiliki malango ya adui zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni maombi yangu mwaka 2024, visima vyako vikatoe maji. Ni maombi yangu mwaka 2024, kisiwepo chochote cha kukukatisha safari, cha kukuvunja moyo. Neno la Mungu likawe ni point of reference. Unapomwona Ayubu akawe ni reference yako, usikate tamaa. Unaponiona iwe ni point of reference yako, usikate tamaa. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Praise team, karibu tumwadhimishe Mungu na kuomba pamoja na hii roho ya kukata tamaa ambayo inawaingia wale watu wenye ndoto na maono na malengo ambao wamepanga malengo yao. Lakini tutaenda kujikung'uta. Roho ya kukata tamaa ndani yake imeambatana na roho ya uvivu, roho ya kuchoka, roho ya kuridhika. Tutaenda kujikung'uta na hizi roho.
Nakuabudu wewe ni
Kabla mjaanza kuimba mnajiandaa. Nataka niongee jambo moja, watu wajue ufahamu nini tunaenda kuomba. Hii roho ya kukata tamaa nimesema ina base sana kwa mtu mwenye maono, mwenye malengo, mwenye target zake. Kama inaangalia mtu mwenye malengo yake, kuna wakati inaweza kumuhubiria kwamba ulipofika inatosha. Ulipofika inatosha, ukajikuta unaingia roho ya kuridhika, kumbe bado mwisho hujafika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ya kuridhika hatukubaliani nayo. Kuna mahali utafika, hii roho ya kukata tamaa itakuhubiria umefanya sana, inatosha, nimechoka, nimechoka. Isaka hakuwa na neno la kuchoka kinywani mwake, na sisi tutakataa roho ya kuchoka. Lakini pia ukisoma Mithali 12:24 kwa habari ya mikono milegevu, hatuhitaji roho ya uvivu. Roho ya uvivu ni chanzo kingine kitakachokupelekea ushindwe kufika. Ukishindwa kufika kwenye hatma ya kuona yale maji kwenye kisima yenye kukutosheleza, utafika mahali utakata tamaa. Kwa hiyo uvivu nayo ni roho ambayo taratibu taratibu inakunyonya, unafika mahali ufikii malengo yako, unakata tamaa. Hizi roho tutajikung'uta nazo mchana wa leo, tutakataa. Huwezi kufika mahali ukasema umeridhika. Umeridhika bado jina la mtaa wako halijabadilika. Umeridhika bado hujawa baraka kwenye jamii yako, kwenye uzao wako. Hiyo roho ni mbaya, inakuweka hapo, unakaa mahali penye comfort zone. Unaona umefanikiwa, kumbe bado. Ni roho ya kukata tamaa inakunyemelea.
Wakati praise wanaomba, nitaomba na ndugu zetu wanaotufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kupitia RA Media, AR Media. Usisahau kusubscribe, lakini pia kushare na watu wengine somo hili. Ninaamini litakuwa ni baraka kwao, watavuka mahali pamoja na kuingia mahali pengine, watatiwa nguvu na Mungu na wataweza kufikia hatima ya maisha yao. Mchana wa leo ninaomba na watu wanaotusikiliza. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya wasikilizaji wetu, sante kwa ajili ya watazamaji wetu wanaotuangalia mchana wa leo, hata jioni ya leo, muda wowote wanaotutazama, neno hili e Bwana likafanyike ni nguvu mpya ndani yao ya kuwawezesha kuendelea kuchimba visima vya baraka yao pasi na kukata tamaa, katika jina la Yesu. Ile mioyo iliyokata tamaa, ile mioyo iliyovunjika, ile mioyo iliyorudi nyuma, mchana wa leo kwa jina la Bwana ninaitamkia ikawe na nguvu mpya, ikawe na nguvu mpya, ikawe na nguvu mpya, ikamiliki malango ya adui zao katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni awabariki na kuwatunza wafuatiliaji wetu kupitia AR Media. Mungu awabariki, mkawe na wiki njema na wiki ya mafanikio katika jina la Yesu.